Ili kuhakikisha kuwa mafunzo yanayotolewa yanakidhi viwango vinavyotakiwa, Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi hufanya ukaguzi wa mara kwa mara vyuoni kwa lengo la kuhakikisha sheria, kanuni, taratibu zinafuatwa. Aidha, hatua za kisheria huchukuliwa kwa vyuo vyenye mapungufu au kukiuka kanuni za uendeshaji wa mafunzo. Kanuni hizo ni pamoja na kukitaka chuo kufanya marekebisho ya mapungufu yaliyobainika katika muda maalum, kusitisha programu husika na kufuta usajili wa chuo husika pale inapobidi. Matokeo ya ukaguzi wa mwaka wa vyuo 105 uliofanyika kati ya Oktoba na Disemba 2019 imebainika kuwa vyuo 10 havijakidhi vigezo vya kutoa mafunzo yanayoratibiwa na NACTE kutokana na sababu mbalimbali kama zilivyoainishwa hapa chini. Kwanza kabisa, vyuo vilivyofutiwa usajili kwa sababu ya mapungufu mbalimbali. Baraza limevifutia usajili vyuo 7 baada ya kubaini mapungufu mbalimbali kama inavyoonekana kwenye jedwali ambalo tutawagawia baadaye. Aidha, kabla ya maamuzi haya kutolewa, baraza liliviandikia vyuo kuhakikisha vinarekebisha changamoto zilizobainishwa wakati wa ukaguzi ili viendelee kuwa na sifa za kutoa mafunzo. Hata hivyo, vyuo hivi havikutii maagizo halali ya baraza. Aidha, baraza lilitaarifu vyuo husika kwa barua juu ya maamuzi ya kuvifutia usajili na kuvitaka vihakikishe kuwa wanafunzi wote waliosajiliwa katika mfumo wa udahili wa baraza wanahamishwa mara moja kwenda vyuo vingine vilivyosajiliwa na baraza na vinatoa programu sawa na zile zilizokuwa zinatolewa na chuo husika ili waendelee na masomo yao. Na vyuo ambavyo vimefutiwa usajili kwa sababu ya mapungufu mbalimbali kama ifuatavyo. Chuo cha kwanza ni Era Training College kilichopo Bukoba. Chuo cha pili ni Azania College of Management kilichopo Dar es Salaam. Chuo cha tatu ni Times School of Journalism kilichopo Dar es Salaam. Chuo cha nne ni Clever College pia kipo Dar es Salaam. Chuo cha tano ni Access College of Economic Sciences, hiki kipo Zanzibar. Chuo cha sita ni Zanzibar Institute of Business Management Research and Technology, pia kiko Zanzibar. Na chuo cha saba katika kundi hili ni Gender Training Institute, pia kipo Dar es Salaam. Aidha, vyuo viwili viliomba kusitisha kutoa mafunzo kwa sababu mbalimbali zikiwemo uwezo wa kifedha na wa kugharamia mafunzo kama ilivyoorodheshwa kwenye jedwali namba 2, na vyuo hivyo ni College of Business and Management kilichopo Dar es Salaam, na cha pili ni University Computing Center tawi la Mwanza. Vyuo vilivyojiunga na vyuo vikuu. Kwa kawaida baraza halina jukumu la kuratibu mafunzo yanayotolewa na vyuo vikuu na vyuo vikuu vishiriki. Kwa kuwa chuo cha kilimo Kizimbani hiki kipo Zanzibar, kimekuwa sehemu ya chuo kikuu cha Zanzibar, hivyo baraza limefuta usajili wake kwa sababu kimehamia chuo kikuu cha Zanzibar. Na ndugu wanahabari, kwa taarifa hii, Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi linapenda kuitangazia umma kuwa limefuta usajili wa vyuo 10 kama nilivyoorodhesha hapo juu baada ya kushindwa kufuata taratibu zinazoendana na matakwa ya usajili wa vyuo hivyo. Uamuzi huu umefikiwa kwa kuzingatia kifungu cha 21 cha kanuni za usajili wa vyuo vya elimu ya ufundi. Na tunawashukuru sana kwa kuja.
Tu kwa yale ambayo amesema hasa katika vigezo. Baraza tumeweka taratibu mbalimbali za kusajili vyuo, na katika hayo pia tuna taratibu wa kwenda kuvimonita, kuangalia kama wanatimiza au wana adhere kwenye zile taratibu ambazo tumeziweka. Baraza lina 10 academic quality standard ambazo zipo, na hivyo vyuo ambavyo tunapokuwa tunavikagua tunaangalia kama wamevitimiza. Kama vyuo havijatimiza au havijafuatilia hizo taratibu, ndipo tunaposema kwamba chuo hiki kinaweza kikafungiwa au kikanyimwa kudahili wanafunzi. Katika hizo 10 standard kuna kigezo cha kuwa na walimu, na sio kuwa na walimu tu, walimu ambao wamepitia mafunzo ambayo tunafundisha, kwa sababu sisi baraza tunasimamia mafunzo yanayojali umahiri, na mitaala inajengwa kwa kuzingatia kwamba inakidhi soko la ajira, na wale wanaotoka katika product inayotoka katika vyuo ni wale ambao wanakwenda watendaji, sio wakwenda tena kuanza kufundishwa. Sasa kwa misingi hiyo, chuo ili kiweze kutoa watu wa jinsi hiyo, kuna hizo taratibu tumeziweka kwamba mtaala huo umepitishwa na baraza na huo umejengwa kwa kufuata vigezo hivyo. Kama chuo kitakuwa hakina walimu wa kuweza kufundisha huo mtaala, hiyo ni kigezo kimojawapo kinaweza kikafanya chuo kifungiwe. Pia kama mtaala unaofundishwa pale, tunajua kwamba mitaala yetu tunauisha ndani ya miaka 5. Kwa hiyo kama huo mtaala umepitwa na muda sana, pia ni kigezo kingine cha kuweza kumfungia. Na pia kama huo mtaala, kuna wengine wanasema kwamba wanafundisha mtaala huu, lakini unakuta ule mtaala tuliowaambia watumie umewekwa kwenye makabati, wanafundisha kwa kutumia mitaala ambayo sio. Kwa hiyo pia inakuwa ni kigezo. Alafu pia kuna vigezo vya wanafunzi kuingia katika vyuo. Tunasema tumeweka utaratibu kwamba ni lazima kigezo cha chini ni kuwa na ufaulu wa pasi 4 kutokea form 4 au kulingana na mtaala unavyokuwa umesema, kwa sababu vigezo vya kuingia katika programu hizo vinakuwa katika mtaala. Kwa kama chuo kimekwenda kinyume na vigezo vilivyowekwa katika ule mtaala, pia inakuwa ni sababu ya kukifungia. Pia kuna ishu ya vitendea kazi. Kama unatoa mafunzo, tunategemea utakuwa na miundombinu yote inayokubalika katika kutolea mafunzo ya aina fulani. Kama tunavyosema kwamba tunakazia katika utendaji practical. Kwa hiyo kama chuo kinatoa mafunzo haya halafu hakifuati kama ambavyo mtaala unavyosema, pia kinakuwa ni kigezo cha kufungia. Halafu tumesema kwamba tunaposajili vyuo kuna level za kusajili. Tuna vyuo ambavyo vinasajiliwa hata full registration, lakini kuna vyuo.